Bwana, tunakushukuru sana bwana.
Haya.
Mwenyezi Mungu akubariki, kazi njema.
Haya. Haya, shukrani.
Watu wanafanya mambo machafu wa jamii ambayo haieleweki, imetawaliwa na vitu ambavyo havipendezi katika jamii, basi na mtoto naye ukopi. Kwa hiyo sehemu ya masomo katika mtoto anapozaliwa, pale anapozaliwa, sehemu ya kwanza kujifunza anajifunza kwa baba yake na mama yake. Kwa hiyo elimu inaanza pale anapozaliwa mtoto.
Anapozaliwa.
Na mtu wa kwanza, hata lugha hii, lugha tunazungumza, kila mtu lugha anayozungumza ni lugha ya mama. Sababu mama ndio mlezi na mama ndio mwalimu wa kwanza kuliko walimu wote ulimwenguni. Kwa hiyo hata mtu anapozungumza Kiswahili, ukimsikia anazungumza, basi lugha ile anayezungumza ni lugha ya mama. Mfano, tuna makabila yetu. Mama kama anajua Kisambaa au anajua Kidigo au Kizigua, mtoto naye atazungumza Kizigua au Kisambaa au Kidigo. Mama akiwa hajui Kidigo au Kisambaa au Kizigua, basi amini kwa 100% mtoto hatajua Kidigo, Kisambaa wala Kizigua. Kwa hiyo yote na kuonyesha kwamba mtoto anapata elimu pale tu anapozaliwa na baba yake na mama yake. Kwa hiyo sisi tunatoa, sababu sisi Goodwill and Humanity Foundation, sisi ni taasisi ya malezi ya center, tuna shule pale ya daycare center. Ni kituo.
Sawa. Hapa hivi mama ndio mlezi wa kwanza. Kipi kilipelekea utamaduni huu wa mama kuwa ni mlezi wa kwanza kuweza sijui ni kuondolewa ama kuweza kupungua kasi na kuweza kuanzishwa hizi daycare? Ni kukimbia majukumu kina mama ama kina baba, ama ndio dunia inatutaka tuwe hivyo hivi sasa?
Sehemu za daycare center ni sehemu za dharura kwa mtoto, lakini stahiki hasa kibinadamu, kila mtu atakiwa alelewe na baba yake na mama yake. Lakini kutokana na majukumu, ni nani leo utakaa nje ya kazi yake miaka 2 kwa kunyonyesha ule mtoto kisha akwambie njoo kazini kwako? Ya dunia ilipofikia sasa, ili swala haliwezekani. Labda kwa mwanamke ambaye hana shughuli za kuweza kujishughulisha ndio ataweza kulea mtoto miaka 2 bila kumpeleka daycare center. Lakini kwa mzazi yote ambaye anafanya kazi, itamlazimu kumpeleka mtoto wake daycare center. Na hizi daycare center, moja ya kuanzishwa daycare center ni kupiga vita unyanyasaji juu ya watoto. Hilo nalo ulifahamu. Kuanzishwa kwa daycare center, zamani kulikuwa na ma house girl wanaletwa majumbani, lakini kesho ukiamka wamefungiwa kwenye makabati na ma house girl,